Maandalizi yanaweza kuleta upendeleo kwenye maisha ya mtu. Mesemaje? Aya, Esta sura ya pili mstari wa 8 na wa 9 kwanza, alafu taruka. Esta sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Aya, unaweza kufungua Biblia yako chap chap. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi, notice, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye, wasichana wengi. Alafu Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Mstari wa 9. Yule mwanawali akampendeza Hegai, manake apokee fadhili kwake. Umeona? Esta anaenda tu. Yaani ile anaenda tu, hata mchakato hujaanza kuandaa, ila anaenda tu tayari anapendelea. Taambia kwa nini? Akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi, akamhamisha. Mbona usikae na hawa watu. Tayari yani mambo yameweza kukugeukia kwa upendeleo wako. Usikae na hii group ili ukakae huku. Sio muaji. Hegai sio muaji. Hegai yeye hafanyi interview kwamba huyu mwanamke ni mzuri kuliko wengine. Tayari kashamkubali. Yaani Hegai mwenyewe kashamkubali, kamtenga na grupu lingine la watu. Biblia inasema akamwamsha na vijakazi wake, akamweka mahali pazuri. Akamweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Mstari wa 11 hadi wa 17. Ruka na mstari wa 11. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esta na hayo yatakayompata. Mstari wa 12. Basi ilipowadia zamu ya mwanawali mmoja wapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali ya kisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, mwaka mzima walikuwa wanaandaliwa watu. Yaani ndizo zilivyotimia siku zao za utakaso, kujitengeneza. Wenzao makeup yao walikuwa wanatengeneza miezi 12. Unatengenezwa kwenye kila eneo ili kumfiti mfalme. Haya, unaona vifaa vya utakaso vinasema hapo? Ehe. Na miezi 6 kwa mafuta ya manemane. My good God. Na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Haya, mstari wa 13. Mwanawali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho upewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake. Yaani upewa chochote anachokitaka ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Mstari wa 14. Huenda jioni, huyu mfalme ni hatari sana. Anampokea binti mmoja jioni, anakaa naye hadi asubuhi. Afurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shaashgaz, msimamizi wa mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Yaani anakupokea jioni, unaondoka asubuhi, asipokuita tena ujue hajakupenda. Utaonesha mapaja yako hapo, utaonesha kifua chako hapo, ila asipokuita tena rafiki, umeishia kujionyesha. Mfalme naye alikuwa na staili yake ya tofauti sana. 15. Yaani anaweza kujimfanyisha mtu usiku wote alafu asubuhi anamfukuza. Hata ilipowadia zamu ya Esta, msema kwa sauti, zamu ya Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakuwa na kitu, manake hakuvaa hereni, hakuvaa mkufu, hakuwa na kitu. Esta kuna kitu alikuwa nacho. Hakuvaa hereni wala hakuvaa vitu walivyokuwa wanavaa wengine. Hakuwa na kitu, Biblia inasema. Na nime-highlight hapo, hakuwa na kitu. Ila vile alivyoagizwa na Hegai. Hegai alimpenda huyu binti. Unajua nini maana yake? Hegai alivyompenda huyu binti, alianza kumwambia kodi za mfalme. Na naelewa cha kusema bwana. Alivyompenda huyu binti, akaanza kumwambia kodi vile alivyoagizwa naye. Kodi. Humu ndani bwana, usiende kama hawa. Kwa sababu alimhamisha, nafikiri kule alikompeleka pembeni, kuna shule ya jumla. Alikuwa anawapa wale wa jumla, lakini kuna shule cha mtu mmoja alikuwa anampa Esta. Mungu akuinulie watu kama hao kwa jina la Yesu. Watakao kuambia kwamba wanachokijua hawa, njoo nikwambie wasichokijua ili uwe zaidi yao. Pokea kwa jina la Yesu.
My God, angalia hapo. Aha. Msimamizi wa mfalme mwenye kuwalinda wanawake, angalia. Alafu Biblia inasema kwamba naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Sio tu mfalme alimpenda, ila kila aliyemwona Esther alimpenda. Yaani maana yake ungesema tupige kura, wote wangempa Esther. Maana yake kila mmoja anasema huyu ni mwenyewe, huyu ni mwenyewe. Hegai kasema ni mwenyewe, Shagnazi huyu ni mwenyewe, mfalme huyu ni mwenyewe, wasimamizi wa mfalme huyu ni mwenyewe. Mungu akutambulishe kwa staili hii rafiki yangu. Ukionekana not native, ukionekana niwe peke yako, pokea hii neema kwa jina la Yesu. Sina mpinzani kwenye haya maisha. Mungu akupe upendeleo, hutakuwa mpinzani kwenye haya maisha. Mungu akupe upendeleo, hautakuwa kwenye grupu la watu wengi, utakuwa zaidi ya wengi kwa jina la Yesu. Oh. Naomba nikupe kipengele cha kitamu pale. Kwa nini nimetumia neno preparation, maandalizi kwenye mfano? Ni kwa sababu gani? Mjomba wake alikuwa anakaa kwenye mlango wa mfalme, anajua adabu. Unapoingia kwa mfalme usijitingishe kwa staili hii, hawapendagi. Unapoingia kwa mfalme usitembee. Unafahamu wale mamisi wanavyotembeaga eh? Wanavyofanyaga fanyaga hivi, unafahamu eh? Angalia Mordekai mjomba wake alikuwa anakaa kwenye jumba la kifalme, anakaa mlangoni. Kwa hiyo anajua namna ambavyo mamalikia wanapaswa kubehave. Hegai alikuwa anawasimamia, anajua namna ambavyo malkia anapaswa kujionyesha mbele ya mfalme. Kwa hiyo manake nini? Walimpa shule, walimwandaa, wakamtengeneza, na alivyoonekana hakuna ambaye alimkataa. Walikuwa wanajua wale ndugu wawili, na walimwandaa Esther na akapata kibali. Mungu atakuinulia watu leo ambao watakuandaa wewe, watakuambia siri ambazo wengi hawazijui. Weka mikono yako juu. Naomba Mungu akuinulia watu. Naomba Mungu akuletea watu. Mungu akuletea watu watakao kuambia kwamba unajua wengine hawajui hiki, ila kuanzia leo nakupa kipengele ambacho kitakufanya kuwa tofauti na wao. Mungu akuinulia watu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuinulia kina Mordekai kwa jina la Yesu. Mungu akuinulia kina Hegai ambao wakuona tunavyoingia waseme ya kwamba huyu hapaswi kukaa kwenye grupu la watu, nimtafutie chumba kingine special ili nimpe shule special ili awe mtu special. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Alipomwona akiingia akamwona ni mtu special, akasema huyu anastahili chumba special, anataka shule special ili nimfanye kuwa mtu special. Pokea watu watakao kufanya hivyo. Unafanya biashara fulani, kwa mtu anakuchukua na kukwambia aje, njoo kidogo, njoo kidogo. Njoo kidogo. Unajua ili Apollo awe mtu hatari sana Korinto ni kwa sababu gani? Akila na Priscilla walimwambia njoo kidogo. Na alivyokuja wakaenda kumpa shule kwa usahihi, na alivyorudi akawa na influence kama Paulo. Mungu akuinulia kina Akila na Priscilla, watu ambao akikuangalia hivi anaona na mbegu ya ukuu ndani yako, akichungulia hivi anasema huyu mtu ni tofauti na wengine, hebu nimchukue nikamwekee vitu vya tofauti ili awe mtu wa tofauti. Kwa jina la Yesu, Mungu akuinulia watu. Hegai alipomwona Esther akasema Esther hastahili kukaa na watu wengi, huyu binti ni wa tofauti, namna anavyoongea ni tofauti, namna anavyoonekana ni tofauti, acha nikampe shule tofauti. Hao watu Mungu akuinulie kwa jina la Yesu. Hey, thank you Lord. Kala masonde bragadelosia. Na watu wanaendelea tupiga tombele kidogo. Hiyo imekamata, lazima Mungu akuinulie watu wa kuandaa, na ukikaa pale kubali kuandaliwa. Nne, mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu au uwepo wa Mungu. Mkono wa Mungu unaweza kumletea mtu kibali. Mkono wa Mungu au uwepo wa Mungu, the hand of God or the presence of God. Mkono wa Mungu au uwepo wa Mungu unaweza kukuletea kibali. Kutoka sura ya 12 mstari wa 26, lazima tusome. Msisitizo wangu ni kwamba lazima tusome kwenye kila mstari. Mkono wa Mungu, Kutoka sura ya 12 mstari wa 36. Naomba mnisaidie kufungua Biblia. Sijaona watu wakifungua Biblia. Nisaidie kufungua Biblia. Haya, nitasoma kama ilivyoandikwa hapa. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata Wakapata kila walichokitaka. Nilisema kule upendeleo huleta vitu. Wakapata kila walichokitaka. Bwana akawajalia. Mungu akujalie kupendelewa ise. Hata kama yale mengine asifanye kazi, lakini Mungu tu akujalie. Unajua nini maana kujaliwa? Granting. God is granting you. Yaani nje ya ushawishi wako, hujafanya kitu cha maana sana, hujaomba sana kama wengine, hujafunga sana, lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akujalie kupendelewa. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri. Bwana akawajalia, anajua ni maadui zao, anajua ni maadui zao, anajua wamewatesa mpaka kilio kilifika mbinguni. Lakini Mungu anaweza kuweka kitu kwa adui zako wakakufanyia mambo mema. Mungu anaweza kuweka kitu kwa adui zako wakakupendelea. Kama unaamini kwa imani kubwa sema amen. Mungu akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Na wakawateka Wamisri nyara, wakaondoka na vitu vyao vyote, kwa sababu Bwana aliwapendelea. Mungu anaweza kupendelea kwa level ambayo mpaka ukawateka nyara maadui zako. Nyie watu wa Mungu nisikizeni. Mungu yuko hivi. Yamkini kuna mtu anaweza kuwa anakucheka kwa sababu hauna ardhi ya kujenga. Hivi mnamfahamu Mungu? Mungu aga anabadilisha ukurasa wa page. Akaingiza shida kwa yule aliyekuwa anakucheka mpaka akaja kukuuzia kiwanja wewe mwenyewe. Mnamfahamu Mungu, mnamsimuliwa. Mtu anakucheka, Mungu anaanza kugeuza historia ya mambo kwa dakika moja. Aliyekuwa anavyo anaweza kugeuza ukurasa akampa ambaye alikuwa hana. Ghafla huyu ambaye alikuwa hana akawa na nguvu kuliko yeye. This is our God. Tano, mkono wa Mungu. Kuwa na moyo wa Mungu. Tano, kuwa na moyo wa Mungu. Kuwa na moyo wa Mungu. Nne nimesema uwepo wa Mungu. Tano, kuwa na moyo wa Mungu. Having the heart of God. Kuwa na moyo wa Mungu. Mantarabakos. Na nguvu za Mungu zinaanza kutuhudumia muda si mrefu. Lazima Mungu wa position leo. Kuwa na moyo wa Mungu. Naomba tuendelee kabla tuanze kuomba sana. Maana yake unyenyekevu. Kwa maana nasome kitu moja cha tofauti sana hapa. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Hapa nitasoma. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi. Matendo 13:21 22. Mtu wa kabila ya Benjamin kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi. Alipokwisha kumwondoa huyo, kuna watu Mungu atawaondoa tu njiani, na akiwaondoa atakuweka wewe kwa jina la Yesu. Naomba uamini kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu atawaondoa njiani kwa njia yako, na akiwaondoa watu atakuweka wewe. Ona sema alipokwisha kumwondoa huyo, kuna watu wanaondoka mbele yako. Wanaondoka kwa jina la Yesu. From nowhere unashangaa anaondoka na frame yake. Sema mimi naomba niondoke nitoke hapa. Unashangaa umebaki mwenyewe pale. Mungu anaweza kuondoa wapinzani wako kwa jina la Yesu. Alipomwondoa huyo akamwinua Daudi. Mungu ataondoa aina fulani ya watu, atakuinua wewe mahali pao kwa jina la Yesu. Anavyoondoa anakuinua wewe mahali pao. Angalia sasa, Biblia inasema kwamba akamwinua Daudi awe mfalme wao ambaye alimshuhudia. Mungu akusaidie ise. Mungu akushuhudie kwa namna fulani. Aseme mbinguni, hata kama huyo kijana mazingira yake yako vizuri lakini ananipenda. Hata kama huyo kijana uchumi wake uko vizuri lakini ananipenda. Hata kama mambo yaende vizuri kwake lakini huyu kijana nashuhudia mbinguni ya kwamba ananipenda huyu kijana. Mungu akushuhudie mbinguni. Hata kama watu wakatae, Mungu aseme ya kwamba ninampenda huyu kijana. Hata kama familia yenu yote waseme hana qualification, lakini mbinguni paona ushuhuda unaosema kwamba yuko mtu mmoja amekaa mbugani, hayuko nyumbani lakini yuko amekaa mbugani. Raba sote angraziza gode. Nazungumza kitu gani? Huyu ni Mungu ninayemtumikia. Na alimshuhudia asema, nimemwona Daudi mwana wa Yese akiwa mbugani, nimemwona akiwa mbugani, nimemwona akiwa mbugani, wala hakuwepo nyumbani, nimemwona akiwa mbugani.
Angalia kinachofuata. Pointi ya msingi ni hapa, sitaki uiache. Biblia inasema kwamba aliyopendeza moyo wangu atakayeyafanya mapenzi yangu. Aliyopendeza moyo wangu. Maana yake nini? Daudi alikuwa na moyo wa Mungu. He win God because he had the heart of God. Tarudia tena, he win God because he had the heart of God. Alimpata Mungu na akapata upendeleo kwa sababu alikuwa na moyo wa Mungu. That's why lazima ujenge moyo wa unyenyekevu. That's why Mungu apinga wenye kiburi, lakini wapa neema wanyenyekevu. Alimwona Sauli na makosa madogo kabisa. Makosa ya Sauli yafanana na makosa ya Daudi. Lakini changamoto ya Sauli alikuwa na kiburi. Anauliza swali, umefanya nini Sauli? Anasema nimelitii neno la Bwana. Oh, mbona Mungu ameniita, ameniambia nije kwako? Una shida gani? Nimelitii neno la Bwana. Kiburi kile. Ni watu ambao wako kanisani, amekosea lakini hataki kuadmit ya kwamba amekosea. Hayuko sawa lakini hataki kuadmit ya kwamba hayuko sawa. Yaani Mungu akutengenezee moyo unyenyekevu leo, ya kwamba hata kama unakosea urudi kwenye madhabahu ya Mungu, ulale hapo na umwambie Mungu, ninahitaji neema yako. Sema amen. Watu ambao mioyoni mwao wanajua namtaka Mungu. Watu ambao mioyoni mwao wanajua hawezi kwenda hatua mbili bila Mungu. Watu ambao mioyoni mwao wanajua kabisa hawezi kutoka nyumbani bila kupiga magoti. Wenye moyo wa Mungu ndani yao. Haramakota libra kasota menda rabakosaraba. Tafsiri ya Easy Translation inasema I have watched David the son of Jesse. Ngoja nikupe kipengele kitamu hapo. He does things that make me happy.
Oh yes.
Oh, hii ni Easy Translation inasema hivi, I have watched David the son of Jesse. Manake hivi tunavyoishi hapa sisi tuliokoka, Mungu anatuangalia kila mahali. Macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani ya kutafuta aone kama kuna mtu mwaminifu. Kwa hiyo maanake macho ya Mungu ukimbia kimbia kule tunakokaa mitaani, kwenye kazi zetu yanakimbia kimbia, yaangalie. Anasema hivi, I have watched David the son of Jesse. He does things that make me happy. Anafanya vitu vinanifurahisha mimi mbinguni. Alafu anasema kwamba I know that he will do everything that I want because he is making me happy. He can do everything I want. Maana lazima ifike level ambayo Mungu akawa anasemaje, huyu ananifurahishaga mimi mambo anayofanya, na nikimpa hii assignment anaweza kuifanya. Mungu aweke moyo wake ndani yako. Na nyosha mikono yako miwili juu. Mungu aweke moyo wake ndani yako. Unajua tafsiri nyingine inasemaje? He is a man whose heart beats to my heart. Yaani anasema hivi, mapigo, angalia, mapigo ya moyo ya Daudi yanagonga ndani yangu. Aya. Manake nini? Manake Daudi ananifanya nipumue vizuri. Kala mashandara bagash. Ramando sakataya. Lekuza brahata lagaragata. Whose heart beats to my heart. Manake ananifanya niwe comfortable Daudi. Weka mikono yako miwili juu. Moyo wa Mungu uwe ndani yako kwa jina la Yesu. Moyo wa Mungu uwe ndani yako kwa jina la Yesu. Nipe nafasi ya kumaliza kwa dakika mbili kwa kusoma hizi point, kwa sababu siwezi kuziacha. Najua pamesha kuolea uwepo wa Mungu umekaa hapa. Lakini sita, kukua kiroho na kukua kiakili kunaleta upendeleo wa Mungu na wanadamu. Andika, usiache. Andika, andika, andika. Kukua kiroho na kukua kiakili. Unapokuwa kiroho na kukua kiakili, unavuta upendeleo wa Mungu. Tunaipatia wapi? Kukua kiroho ni muhimu. That's why nakwambiaga lazima ukue kiroho. Lazima ukue kiroho, lazima ujue umuhimu wa kuomba, lazima ujue umuhimu wa kuja ibadani, lazima ujue umuhimu wa kusoma. Lazima ukue kiroho. Unapokuwa kiroho unaleta upendeleo. Naye Yesu akazidi kuendelea katika kimo na hekima, katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Andika hiyo. Kukua kiroho na kukua kiakili kuna leta upendeleo wa Mungu. Lazima ukue kiroho. Unapokuwa kiroho, unamwona na Samueli pia alikuwa, alipozidi kukua akapata upendeleo kwa Mungu na wanadamu. Lazima ukue kiroho ili upate upendeleo wa Mungu na wanadamu. Tunapoanza kuona omba yake huyu jamaa imekuwa tofauti, tunaanza kuona namna anaenda, namna analitumia neno la Mungu na namna analiishi ni tofauti. Lazima ukue kiroho. Unapokuwa kiroho unapata upendeleo kwa Mungu na kwa wanadamu. Yule anasema kwamba uyatafakari hayo alafu ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri machoni pa watu wote. Maana nini? Ili upate kibali machoni pa watu wote. Kuendelea kwako kuwe dhahiri na wao waseme huyu mtu ni wa tofauti kuliko sisi.
Lazima ukae kwenye habit na kufundisha ili ukue kiroho. Jambo la mwisho na la saba kwa leo, kutenda kwa busara, acting wisely. Kutenda kwa busara, kutenda kwa busara, kutenda kwa busara. Biblia inasema hivi, Mithali sura ya 14 mstari wa 35. Mithali 14 mstari wa 35. Biblia inasema upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Mithali 14:35. Biblia inasema upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Ukitenda kwa busara, upendeleo wa mfalme unakuelekea wewe. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli. Lakini sasa hivi bado una kampuni lako na unatumwa mahali. Huna shughuli yako lakini unafanya kazi na mtu mwingine. Tenda kwa busara. Biblia inasema akatenda kwa akili. Biblia inasema kila mahali alikotumwa na Sauli akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wote wa vita. Jambo hili likawa jema. Angalia, likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli. Machoni pa watu akapata kibali. Mstari wa 14, naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Mstari wa 15, Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopaka Mungu atawafanya watu wakuogope. Tenda kwa busara atawafanya watu wakuogope. Unapofanya sema hivi, huyu jamaa bwana anataka kuwa zaidi yangu. That's very powerful. Mstari wa 16, lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi. Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao. Walimwona anavyotenda kwa busara. Mstari wa 30 sura hiyo hiyo. Wakati huo huo wakuu wa Wafilisti wakatoka. Kisha ikawa kila mahali walipotoka Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Hala mashandarabakos. Kama maliza kuandika, tutapata muda wa kuomba sasa.